Mtazamaji wa PMTV, wachezaji wa Azam FC wakienda kupokea medali ya mshindi wa pili wa michuano hii, na kama ambavyo naona Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi akiwa anawapa zawadi ama medali hiyo ya mshindi wa pili, akiwa ameongoza msafara ni Idi Nado, lakini yuko pale Kipre Junior ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji tishio katika kikosi cha Azam FC na amekuwa akisaidia timu katika kipindi hiki ambacho kumbuka Azam FC wanamkosa striker wao ambaye walikuwa wakimtumia kwa muda mrefu, Prince Dube amekuwa akitumika kama Kidaniel Amoah, wanafurahia kwamba ni fair play. Kilichotokea ni matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, hakuna namna, lazima mmoja afungwe ili bingwa aweze kupatikana, na huyo ni Manyama akiwa na kabazio, lakini Akaminko anavalishwa naye, lakini pia wapo wachezaji ambao wamepandishwa kutoka timu za vijana na ambao walisafiri na kikosi kwa ajili ya kuja kushiriki katika michuano hii. Bila shaka ni kupata exposure kuelekea katika kuhakikisha kwamba wanapata lile joto la ligi kuu ya NBC, lakini pia joto la senior team. Feisal Salum Abdallah Feitoto miongoni mwa nyota ambao walitiwa tishio katika kipindi chake cha kusajiliwa kwenda Azam FC, naye akiwa anapokea medali hiyo ya mshindi wa pili. Yannick Bangala msimu uliopita akiwa Yanga Sports Club, lakini mwisho kule pia unamuona kocha huyo naye akiwa anaongoza pamoja na benchi la ufundi, lakini pia CEO Popat naye yuko hapo, lakini pia mwisho kabisa kule anaonekana msemaji Zaka Zakazi naye yupo katika swala la kuhakikisha kwamba anavaa medali ya mshindi wa pili wa michuano hii baada ya miaka 20. Sasa inarejea na mnyama huenda pia anaweka rekodi kwa kuwa bingwa mtetezi wa michuano hii ya Muungano kwa mwaka huu 2024.